Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Unakumbushwa kubonyeza subscribe button kama bado, na unakumbushwa pia kutembelea chaneli ya JipeMedia, moja kati ya tawi letu ambalo linafanya poa kwa sasa. Ni chaneli mpya imeanza, ina siku 6 tu mpaka sasa, lakini tayari imeshafanya kazi kubwa. Hivyo tulikuwa kimya kwenye chaneli hii kwa muda kwa sababu kule kazi zilikuwa zinaendelea, na lengo sio kuwa na chaneli nyingi, bali kuna kampuni ambazo zinahitaji kufanya kazi pamoja nasi huku zikitusimamia katika kazi, lakini kulingana na majina haya ya hizi channel basi inabidi tuweze kutofautisha kwa namna hiyo, pia kukabiliana na issue nzima ya impression. Okay, katika tafsiri hii tutaongelea swala zima la kuota ndoto unaokota hela. Zile hela unaweza ukawa umefanikiwa kuzitumia au hujazitumia zikawa zimepotea tena kimeujiza ndani ya ndoto. Yaani sawa umeokota hela kweli, ndoto inaendelea, lakini baada ya hapo zile hela huzioni tena au hufanikiwi kabisa kuzitumia, au unataka kutumia lakini zile hela zinapotea kimiujiza. Hivyo tafsiri hii itagawanyika katika makundi mawili, ya kwamba ukifanikiwa kuzitumia itakuwa inamaanisha nini na ni ishara zipi ambazo zitatokea katika uhalisia wa maisha yako, lakini pia usipozitumia itakuwa inamaanisha nini. Ungana nami pia, heshima kwako sana ndugu mpendwa. Tuanze kipindi kama ifuatavyo. Endapo umeokota hela hizo na ukafanikiwa kuzitumia, yani matumizi kama ya kibinadamu ya kawaida ndani ya ndoto, ni kwamba una thamani kubwa na nyota yako ni angavu, na maana kwamba wewe kama wewe unaweza ukasimama na kufanya vitu vikubwa ambavyo vikaleta mabadiliko makubwa sana katika maisha ya watu pamoja na maisha yako kiujumla, na ukazidi kuinuka zaidi na zaidi. Huu ni ujumbe ama message ambayo unakuwa umetumiwa ya kwamba katika mfumo wa maisha ambayo unaishi, basi jaribu kufanya vitu vile ambavyo ni vya maana, hasa upande wa utafutaji, basi utaweza kuinuka na kusogea mbele na kuzidi kufika mbali, kwa sababu unavyo vitu vya kipekee, vitu ambavyo vinakupa thamani ya kwako peke yako tofauti na watu wengine. Hivyo kwenye ndoto utaokota hela hizo na kuweza kuzitumia katika matumizi yako ya kawaida, lakini pia huwa ni ishara ya kuwa na mafanikio makubwa sana mbeleni. Kama ukiokota hizi hela na ukafanikiwa kuzitumia, basi hakikisha ndoto zako unazitimiza, hakikisha unafanya shughuli zile ambazo ni za uzalishaji wa mali ama kipato. Hii inaashiria mbeleni utakuja kuwa na hatua kubwa ambazo hata ambaye hakutegemea kwamba utafika huko, basi atabaki anashangaa kwa hatua ambazo utapiga, yani itakuwa ni hatua kubwa za kishindo. Hivyo kikubwa ni wewe jitihada zako sasa na kuingia uwanjani na kuanza kupambania ndoto zako ili uweze kufanikiwa na kwenda mbele zaidi. Lakini pia kama ukiokota hela hizo na ukafanikiwa kuzitumia katika ndoto, hii ni ishara ya mapenzi ya dhati ama mapenzi kurejea kwa umpendaye. Hivyo kama ulikuwa unampenda mpenzi wako kwa dhati na kwa kujiamini ya kwamba huyu ndiye wa maisha yako, basi ukiota ndoto umeokota hela na kufanikiwa kuzitumia, pia hali ya mahusiano yako katika maisha sasa halisia ambayo tunaishi sasa ni kwamba mapenzi ama mahusiano hayo yatazidi kuwa mazuri na yatazidi kuvutia, na utajikuta automatic unazidi kumpenda yule ambaye uko naye. Pia huwa ni ishara ya kwamba uko katika mahusiano yaliyo sahihi kabisa, lakini bado inatakiwa ukae makini. Haimaanishi kama uko kwenye mahusiano sahihi basi ndo relax sana, no. Endelea kupambania ndoto zako, endelea kusimama, una kitu kikubwa ambacho kipo ndani yako. Hasa hasa kwa upande wa wanawake ndo ningependa niwahusie sana, kwa sababu wengi wanavyokuwa mabinti huku mtaani wanakuwa na ndoto zao kubwa tu waje kuzitimiza huko mbeleni, lakini wanapoolewa basi zile ndoto zao wanaziyeyusha, hasa pale atakapomkuta bwana huyo ana mali au huyo bwana tayari kuna shughuli nyingine alisha plani. Sasa hata kama ni mwanaume, kwa mwanaume ambaye anajielewa lazima ahakikishe anamtimizia malengo mpenzi wake, na yeye awe na kitu ambacho hata leo na kesho, kama endapo, ingawa hatuombei matatizo yanaweza yakatokea labda kwa upande wa mwanaume, mwanamke anakuwa ana uwezo wa kusimama. Wengi wao wanaume, mfano wanapopatwa na matatizo au labda imetokea bahati mbaya yule mwanaume labda amefariki, ingawa tuombei, au labda ameugua sana, basi familia inakuwa katika hali duni, na hii ni kwa sababu mwanaume ndo alikuwa anategemewa zaidi, lakini na mwanamke naye angekuwa ameshika nafasi fulani.
basi hata kama ikitokea upande mmoja umetetereka kidogo, inakuwa rahisi kwa maisha kuweza kuendelea kama kawaida, kwa sababu na mwanamke naye anakuwa na kitu ambacho anakuwa anakifanya kinaweza kumuingizia kitu na kuendelea kuihudumia familia kama kawaida. Sema wanaume wengi wamekuwa na ile wasiwasi ya kusema ya kwamba mwanaume akiwa na kazi na mimi nikiwa na kazi, heshima ndani ya nyumba haitakuwepo. Kila kitu ni jinsi ambavyo unavyokitreat. Hata kama huyu mwanamke atakuwa hana kazi, wewe una kazi, lakini kama hujui kumtreat vizuri, akawa na kuonyesha heshima ya kwamba wewe ni kichwa na yeye ni kiwiliwili, basi ni lazima atakupanda kichwani. Lakini ukimtreat kwa mazingira kama sehemu ya kuwa serious, unakuwa serious, sehemu ya kuonyesha mahusiano kwamba masuala mazima ya kimapenzi unaonyesha, hii itakuwa haiathiri. Lakini kama sehemu ya serious wewe unaleta masuala mazima ya mahusiano, jiandae kuharibikiwa kabisa na hiyo kazi ambayo unakuwa unaifanya. Na mwanamke hapa ndiyo atakuona mjinga, kwa sababu anaona kabisa uko tayari kuharibikiwa kwa sababu yake. Kwa hiyo hapa anaweza akakupanda kichwani kiurahisi, lakini kikawaida mwanamke inatakiwa tu kujishusha, mwanaume ndiyo anatakiwa awe juu, hata kama wote mnafanya kazi, hata kama mwanamke umemzidi mwanaume mshahara, heshima bado inatakiwa iwepo, kwa sababu hata vitabu vya dini vinatambua heshima ya mwanaume kwamba mwanaume ni kichwa na mwanamke ni kiwiliwili mpaka miguu, kwa sababu yeye baba anapokuwa ametoka, basi yeye anabaki nyumbani kuendelea na ishu nzima za kifamilia, au labda kama atakuwa naye ameenda kazini, akitoka basi ishu nzima za kifamilia anakuwa anasimamia mwanamke. Mwanaume kazi yake anaongezea nguvu pale ambapo panakuwa pamekwama, basi mambo yanazidi kwenda. Hapo nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo inakuwa ni ishara pia ya mapenzi ya dhati kwa umpendaye pindi utakapofanikiwa kuokota hela hizo na kuzitumia. Lakini pia hii ni ishara ya kupata msaada kwa wakati pindi unapopitia changamoto fulani katika maisha halisia. Unaweza ukawa umepitia changamoto ya kuugua, magonjwa mbalimbali yakawa na kusumbua, au kukwama kifedha, au kukwama kwenye jambo lolote lile. Pia hii ni ishara utapata backup kwa wakati, ama tunasema msaada kwa wakati, na utaweza kunyanyuka na kuendelea na safari yako kama kawaida. Lakini pia unakumbushwa kujichunguza zaidi. Kuna kitu kikubwa ambacho wewe unacho, na hicho kitu pengine hukitumia au hujakidadisi na kukigundua uanze kukitumia. Kwa hiyo hakikisha unajichunguza kwamba wewe ni nani, lakini pia wewe je, una kipaji gani au una kitu gani ambacho wewe unaweza kufanya ambacho hicho kitu unajua kabisa nikifanya kitanisogeza pakubwa sana. Basi hii ni ishara ya kwamba hela iko karibu na wewe. Kwa hiyo fanya kitu hicho ambacho unaona kitafanikiwa na kitapiga hatua kubwa ya kukusogeza wewe mbele. Kikubwa, acheni kujidharau, acheni kujiona hamwezi. Kila mwanadamu hapa duniani anaweza, ila kinachotofautiana tu kwamba mmoja na mwingine ni kwamba kuna mwingine anaweza kwa nafasi kubwa, kuna mwingine anaweza kwa nafasi ya kati, kuna mwingine anaweza kwa nafasi ya kawaida tu. Na hii yote ni kutokana na maarifa ambayo utakuwa ukiongeza na kujitambua wewe ni nani na una kipaji kipi ama una karama zipi ambazo unazo katika uhalisia wa maisha yako. Sasa tuhamie katika upande B. Hizo hela usipofanikiwa kuzitumia, yani sawa umeziokota lakini hujazitumia ndani ya ndoto zikawa zimepotea kimeujiza. Yani hela uliokota lakini ndoto inavyoendelea hizo hela huzioni tena na huwezi tena kuzitumia. Hii kitaalamu huwa ni ishara kubwa sana ya kuibiwa ama kuchafuliwa kwa nyota. Nyota yako unakuta ni angavu, hivyo maadui wanatumia mitego yao kuweza kuhakikisha wanaichafua ama kuiba. Ingawa kuiba kama kuiba inategemea, hawawezi kuondoka nayo, lakini bado itakuwa kwako, lakini itakuwa imefifishwa. Ingawa kwa lugha rahisi tunasemaga nimeibiwa nyota, nimeibiwa nyota, inakuwa iko bado kwenye mfumo wako, lakini inakuwa imechafuliwa, imetiwa kiza. Ndo kama hivyo, kuna makala baadhi ambazo ziko kule Jipe Media tumeweza kuonyesha ni mimea ipi ambayo unaweza ukatumia kwa ajili ya kujisafisha wewe, nyota yako ikae poa na uendelee na mfumo wa maisha yako kama kawaida. Lakini pia hata NgunaMedia tulishaiongelea swala zima la kutumia mdalasini katika hilo. Kwa wale ambao basi watakuwa wameshatazama, nadhani watakuwa wamenufaika kwa hilo, kwa sababu kuna watu wengi sana huwa wananijulisha, wananirejeshea mrejesho wa kwamba Bwana, nimetumia hicho kitu na kweli nimeona mambo yangu sasa hivi yanakwenda. Sema tu kwa sababu siko kibiashara wala sina lengo la kufanya hizi kazi kama biashara, hivyo siwezi kutoa hadharani shuhuda ambazo watu wanakuwa wakinitumia shuhuda zao na kuniambia kwamba naona mambo yangu yanafunguka baada ya kunielekeza na kufuatilia makala zako, naona mambo yanafunguka. Mimi nachosemaga siku zote kikubwa, ukiwa na imani kila kitu kitakaa sawa. Hilo ndilo jambo la msingi. Wengi kweli wamefanikiwa kwa kupitia makala hizi hizi ambazo naendelea kuzitoa, na wamekuwa wakinipa mrejesho, wengine kupitia WhatsApp, wengine kupitia message za kawaida, wamekuwa wakiendelea kushuhudia, na sio mbaya kushuhudia, ingawa mimi nitafanya makosa kama shuhuda hizo nikiamua kuzianika, ina maana nitakuwa nafanya sasa ni biashara, lakini siko kwa lengo la biashara, lengo ni kujuzana tu zaidi. Lakini pia endapo ukiokota hela hizo na usipofanikiwa kuzitumia, yani zikawa zimepotea tu kimeujiza, ni ishara ya mkono wako kuwa na matumizi yasiyo sahihi na ufujaji mali. Yani hii inakuwa inamaanisha kwamba sawa, kuna kipato ambacho unakuwa unakipata, lakini haukitumii kwa usahihi, ama tunasema unakitumia kwa vitu ambavyo sio vya muhimu sana. Na ukija kuchunguza, huko ndiko hela yako nyingi inakopotelea siku zote. Kwa hiyo kikubwa, kama utakuwa kweli unapata hiyo, hakikisha unaiendeleza kuizalisha izidi kutanuka. Acha kupeleka huko ambako kuna kupotezea muda, acha kupeleka huko ambako kunafanya iende kuwa nyingi, yani inaenda inazidi kuongezeka, mwisho wa siku unajikuta umepoteza kiasi kikubwa sana. Ndo hapa mtu unaanza kuhisi labda hela zako kuna watu wanakuibia kwa njia ambazo sizo, lakini matumizi haya ambayo unayaona ni madogo madogo, yale yasiyo ya muhimu sana, ndiyo yanayokula pesa zako. Kwa hiyo unakumbushwa kabisa kuwa makini na utumiaji wako wa fedha katika vitu ambavyo ni vya muhimu na vya msingi ambavyo vitajenga msimamo wa maisha yako. Kwa hiyo kama unatumia hovyo hovyo, haukumbuki labda kuwekeza, au wewe ukipata mshahara ule basi ni mtu wa kwenda kutandika na ndii baa, unatandika chupa baa, watu wanakunywa mpaka wanakumalizia hela hizo, basi tambua huko ndiko kunakokupotezea sasa. Lakini ukiwa na msimamo, hata mambo yako yatabadilika. Na kuwa na nidhamu na fedha, siku zote nidhamu na fedha ndiyo inamjenga mtu na kumbadilishia maisha yake. Lakini kama umepata kidogo afu unataka ukitumie chote, hautopiga hatua na kusogea kutoka hapo ulipo. Lakini pia huwa ni ishara ya kudorora kiuchumi na changamoto maishani. Kwa hiyo unaweza ukawa unapitia changamoto za hapa na pale na kujikuta unakata tamaa kwa sababu kuna mambo pengine ulikuwa huyajui ama umeyajua ulikuwa unafanya yanakuletea changamoto hizo, au changamoto hizo zinaweza zikawa zinaletwa na watu ambao wanakuzunguka, lakini ndani yako kunakuwa na thamani kubwa ambayo hiyo thamani ungeisikiliza na ungejisikiliza mwenyewe na kuamua kuchukua maamuzi, basi lipo jambo kubwa ambalo ungelifanya na linakuweka tofauti na wengine kabisa. Hata kama walikuwa wanakudharau, lakini ukianza kufanya hilo jambo na likaonyesha matokeo, basi heshima yako itaanza kurejea taratibu mpaka mwisho wa siku. Hata vikao vyao wakiwa wanafanya, basi wewe ndio utakuwa wa kwanza kujulishwa, kwa sababu wanakuwa tayari wameshaona wewe ni level nyingine, level ambayo ni ya juu kabisa. Lakini pia huwa ni ishara ya kwamba unakuwa na mipango mikubwa lakini hujishughulishi. Kwa hiyo jaribu kutazama mfumo wako wa maisha, ni kipi ambacho unakifanya ambacho kinakuwezesha kuongeza kipato, au kipi ambacho kinakusaidia wewe kupiga hatua kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Kama hauna jambo la msingi ambalo unalifanya linakusaidia, basi hakikisha unatafuta kitu ambacho kitakusaidia wewe kuweza kupiga hatua, lakini mambo hayo yakiwa ni yale mambo halali. Wengi tunafukuza bahati zetu, lakini pia tunashindwa kutimiza malengo yetu kwa sababu tunaangukia katika tamaa ambazo zinatuingiza na zinatutia mikosi. Mwisho wa siku tunashindwa kupiga hatua kubwa za vishindo kwa sababu ya tamaa hizi za kutafuta utajiri kwa haraka ama kufanya matukio ambayo yanawasababishia wengine madhara ili wewe ufanikiwe. Sasa hii inakuwa ni moja ya mkosi ambao unakuwa unauzalisha. Utakuta sawa, utafanikiwa kutimiza malengo yako sawa kwa wakati huo, lakini mbeleni unakuja kuambulia patupu, kwa sababu kitu ambacho umekitenda kilikuwa ni kitu ambacho sio halali na ni kitu ambacho kina Kuweza kugharimu hata maisha yako sometime, ukawa umepoteza maisha kwa sababu ya kuingia katika vitu ambavyo unajua hivi ni haramu, haviruhusiwi, basi wewe unajiingiza huko ili utajirike kwa haraka. Siku zote hakunaga utajiri wa mteremko. Hata kama uwe ni utajiri wa manyoka, uwe ni utajiri wa nini, lazima ipo siku utadaiwa damu, na hiyo damu hata ukifanikiwa kuitoa, lakini ipo siku watakuhitaji na wewe mwenyewe. Kwa hiyo hakunaga utajiri wa mteremko wala utajiri wa kusema wa mseleleko ya kwamba umeamka asubuhi umekuta gunia la hela liko pembeni. Kikubwa ni kuendelea kujishughulisha, weka imani. Kama umeshatambua kwamba wewe una kipawa fulani ama uko katika kundi fulani la bahati, basi endelea kupambania juhudi zako, na kitu ambacho kitakusaidia ni wewe mwenyewe kuamua na kuwa na imani ya kwamba lipo jambo ambalo naweza nikalifanya likaniweka tofauti na wengine. Mwisho wa siku tunakuta katika level ambazo hazikutarajiwa kabisa, kwa sababu umeamua kujiamini na umeamua kuchukua hatua ambazo ziko sahihi na zenye mtazamo chanya. Nikushukuru kwa kunisikiliza na kwa muda wako. Pia nikukumbushe kubinya subscribe button katika channel zetu zote tatu, DMendTV, Nguna Media pamoja na Jipe Media. Tembelea channel hizi na usubscribe ili uendelee kupata update za mafunzo yetu ambayo tunakuwa tunaendelea kuyaweka katika chaneli hizi ili kutimiza lengo na kila mtu atambue ni wapi anaweza akakaa na akasimama na kuweza kufika mbele. Duniani hapa tunaishi kwa kusaidiana, lakini pia tunategemeana na kila mmoja ili kuweza kutimiza malengo yetu. Hakuna aliye juu pale alisimama mwenyewe, lazima kuna watu. Hata mfanyabiashara anategemea watu ili aweze kunyanyuka. Hata mtu yeyote ambaye atakuwa ameajiriwa ofisini naye anategemea watu ili aweze kunyanyuka, kwa sababu ofisi kupitia huduma zile ambazo zinatolewa, ina maana zitahitaji watu, na watu hao huduma hiyo wakifurahia, huyo mtu ndo atazidi kuinuka kwa sababu ya huduma yake nzuri. Kwa hiyo nikushukuru, pia nikukumbusha ya kwamba hakunaga utajiri wa mseleleko ama utajiri unaokuja kwa kukaa tu. Utajiri ni kuhangaisha kichwa na akili, na wakati mwingine kutumia hata nguvu ili kuweza kuupata. Kwa hiyo tuondoe mawazo ya kusema sijui ukienda wapi huko utapata nanilii. Yaani ujue kabisa kwamba endapo ukikipata kirahisi, jua kuna matokeo mbeleni ambayo yatakuja kuwa magumu sana na yatakugharimu katika maisha yako. Asante sana. Sasa unaweza kununua tangawizi kwa bei rahisi kabisa, kilo moja hadi shilingi 2,000 tu. Pia kiwango cha store iliyopo ni tani 10, hivyo unakaribishwa kama utahitaji magunia kadhaa, unakaribishwa kununua. Mtafute jamaa wetu ama mdau wetu anayeitwa Alinanuswe Mwakyusa, anapatikana Mbeya, wilaya ya Rungwe, kata ya Masoko, kijiji cha Bujesi. Unaweza kumpata kwa nambari 0762892784 au kwa nambari 0674669182. Karibu kwa biashara zaidi.